Maelekezo yangu kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Chalinze, awalete maafisa maendeleo hapa, waje wakutane na kina mama, vijana na kina baba, ili wazungumze makundi yaundwe, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameelekeza kuanzia kesho tarehe 1, si ndio? Kesho leo tarehe 1? Kuanzia leo tarehe 1 zile 10% za maendeleo kwa makundi yale ya kina mama, vijana na walemavu zimerudi rasmi. Mama Samia oye! Ndugu zangu, ni upendo wa dhati wa Mheshimiwa Rais. Hapa katikati tulisimamisha kwa sababu kuna baadhi ya vitu vilikuwa vijakaa vizuri. Halmashauri yenu itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi nyinyi mnafaidika na fursa hizi. Ninachowaomba wananchi, watakapokuja maafisa maendeleo, la msingi kwenu nyinyi ni kujiunga katika vikundi, sio vikundi vile vya unaitwa vikundi vya chapati maji. Katika vikundi vile ambavyo vimekaa vizuri, vikundi ambavyo watu wanachama wa kikundi hiko wanaelewana, hakuna mtu mbabe, hakuna mtu mwizi, hakuna mtu anayetumia nafasi hiyo kwa kujinufaisha yeye mwenyewe. Maana katika moja ya jambo kubwa ambalo lilifanya utaratibu huu ukasimamishwa ni baadhi ya watu kuonekana kwamba wanakuja katika jina la kikundi, alafu fedha zinazoingizwa zinakwenda kwa mtu mmoja na yeye anafaidika peke yake. Maelekezo yamekwisha tolewa, na mimi kwangu ni maelekezo ofisi ya mkurugenzi kuhakikisha kwamba wananchi wa Chalinze hususa Bwilingu wanaofanya biashara katika eneo hili wanakuwa ni sehemu ya kundi la kwanza la kufaidika na fursa hiyo.